Habari kubwa kutoka kwa serikali ya Syria na vikosi vinavyoongozwa na Wakurdi, yani Syrian Democratic Force SDF, wamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika mji wa Aleppo kufuatia siku kadhaa za mapigano makali yaliyopelekea vifo na uharibifu mkubwa. Vyombo vya habari vya serikali vilikuwa vimeripoti siku ya leo. Taarifa kutoka televisheni ya taifa ya Syria zinasema kuwa askari mmoja wa usalama wa ndani na raia mmoja waliuawa Jumatatu kufuatia mashambulizi ya mabomu yaliyodaiwa kufanywa na vikosi vya Kikurdi katika maeneo ya kaskazini mwa Aleppo. Mvutano kati ya serikali ya Damascus na utawala wa Kikurdi uliopo kaskazini na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo umeongezeka tangu kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba. Kwa sasa Aleppo inatawaliwa na mamlaka mpya za Syria, ingawa maeneo ya Sheikh Maksud na Ashrafi bado yako chini ya udhibiti wa vikosi vya SDF vinavyotajwa kuwa jeshi rasmi la utawala wa Kikurdi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Syria SANA, mwanachama mmoja wa usalama wa ndani aliuliwa na watatu kujeruhiwa katika shambulio la SDF karibu na eneo la Sheikh Maksud, huku raia mmoja naye akiripotiwa kufariki baada ya mashambulizi mengine ya mabomu. Ripoti zinaeleza kuwa familia kadhaa zimekimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo ambayo yaliyohusisha mashine za risasi nzito na mabomu ya mizinga. Gavana wa Aleppo ndugu Azam Al-Gharib amewataka wakazi kubaki majumbani mwao na kuepuka maeneo yenye mapigano. SANA, chombo cha habari, imeripoti pia kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Hata hivyo, upande wa SDF umekanusha kuhusika na mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali, ukidai kuwa vikosi vinavyoiunga mkono Damascus ndivyo vilikuwa vikizingira maeneo ya kikundi ndani ya Aleppo na kujaribu kusonga mbele kwa kutumia mizinga. Kwa sasa makubaliano ya kusitisha mapigano yamethibitishwa katika maeneo ya Sheikh Maksud na Ashrafi, ingawa hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu muda au masharti ya makubaliano hayo.